Okay, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel ya East Finest, milango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balaa balaa kama kawaida bwana. Siku nyingine tulivu kweli kweli, siku ya Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo inatoka kwa upande mzima wa Konde Music Worldwide. Nazungumzia kwa mkurugenzi wao hapa ambaye ni Konde Boy Harmonize ama Bakhresa. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize, jeshi kutoka pale mbuga Chitoholi Mtwara. Bwana, msitoe kaka, msitoe mjomba, mwambie Eli Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kuleta taarifa hii hapa kuhusu Konde Boy na kitu ambacho tumefanya siku ya leo kwa malazi kwa mashabiki wote wa muziki wa Tanzania kuhusu swala ambalo lilijitokeza siku ile ya tarehe 5 mitaa ile TABATA shule kwenye show yake ile ya Afro East Carnival. Bwana, moja kati ya show ambazo zimefanyika mwaka huu na ni show kubwa kwelikweli, basi hutaweza kuitaja show hii ya mtu mzima Konde Boy. Show hii ya Afro East Carnival ni moja kati ya show kubwa kwelikweli kuwahi kutokea katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukizungumzia show ambazo zimefanyika katika mwezi huu wa tatu, basi show ya Harmonize ndio show ya kwanza kabisa katika mwezi huu wa tatu, lakini ukizungumzia katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 utagundua wazi kabisa kwamba kuna show kubwa mbili ambazo ni kubwa kweli kweli kuwahi kutokea katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Lakini tunazungumzia hapa show ya nzima ya timu nzima ile ya WCB ambayo ni show ambayo iliandaliwa kabisa na timu hiyo ya WCB chini ya mama mlezi ama binti maridadi kabisa kutoka lebo hili ya WCB, na nazungumzia hapa mwanadada yule Zuchu ama Zuri Hassan na show yake ile ya Mahaba Ndindindi. Bwana, show ya Mahaba Ndindindi ilifanyika tarehe 14 mwezi huu wa pili katika mwaka huu wa 2022. Tunafahamu kwamba show hii ilikuwa ni bora kwelikweli katika mwezi ule wa pili, lakini show hii ya Harmonize ilifanyika tarehe 3, tarehe 4 mpaka tarehe 5 na ilifanyika katika viwanja vile vya TABATA shule, na show hii imekuwa ni moja kati ya show kubwa kwelikweli kuwahi kutokea katika mwaka mpya kabisa wa 2022 na katika mwezi huu wa tatu katika mwezi mpya kabisa katika mwaka mpya kabisa 2022. Bana, kuna show hii ya Harmonize ni show ambayo imekuwa ni moja kati ya show bora, na pia tunafahamu kwamba show hii imekuwa ikileta wasanii wengi kwelikweli ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Takriban wasanii 43 walikuwa katika jukwaa moja ya mtu mzima Konde Boy hiyo siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 5, na tunafahamu kwamba show hiyo ilikuwa ni show bora kwelikweli katika mwezi huu wa tatu. Sasa bwana, kuna ujumbe hapa ametoka kuandika mtu mzima Konde Boy, na ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa mashabiki waliofika wote katika timu ile nzima ya Konde Gang na katika tamasha lile la Afro East Carnival iliyofanyika mitaa ile ya TABATA siku ile tarehe 4 mpaka siku ya tarehe 5 katika viwanja vile vya TABATA shule. Bwana, ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa mashabiki na pia vile vile ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa mtoto wake Zuu Konde ama Zulea. Bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy na mtoto mmoja na mtoto wa kike, na pia vile vile mtoto huyo amezaa na mwanadada yule ambaye ni Shantele ambaye alikuwa ni video vixen katika nyimbo hizi za Bongo Flava. Nitakusomea ujumbe ambao ataandika mtu mzima Konde Boy siku ya leo, na pia vile vile tutaenda kuangalia ni kiundani zaidi kwenye ujumbe huu, ni kitu gani ambacho amekilenga kwa mashabiki na kitu gani ambacho amekilenga kwa mtoto wake Zuu ama Zulea ama Zuu Konde. Bwana, kuna ujumbe mrefu kweli, na ujumbe huu ni mzito kweli kweli katika upande mzima wa Instagram page mama ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, twende tukasome ujumbe huu hapa alafu tuende kuangalia vizuri ni nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu siku hii ya leo, yani masaa machache nyuma. Bwana Konde Boy ameanza kuandika hivi, I can't thank you enough Dar es Salaam Afro East www.siki.com, aka hashtag pale Siki VR and JKs. This one go to you my first love, akamhashtag pale Zuu Konde, all I want is you to be inspired and to be better than you love Papa. So soul my princess, I know you were so scared, but yes we made it. I love you, akamhashtag pale Zuu Konde. Wewe ukiangalia ujumbe huu utagundua wazi kabisa kwamba nawashukuru wakazi wote wa Dar es Salaam ambao wamefanikiwa kufika katika jukwaa lile la Afro East Carnival katika viwanja vile vya TABATA shule kusherehekea na kuenjoy muziki mzuri kabisa kutoka timu nzima ya Konde Gang. Lakini ukiangalia kwa mbele zaidi utagundua wazi kabisa wanasema kwamba ujumbe huu unaenda moja kwa moja kwa kipenzi chake Zuu Konde.
Bwana, yeye ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa kipenzi chake Zuchu Konde baada ya kuwashukuru watu wote ambao wamefika kwenye lile tamasha la Afro East Carnival katika viwanja vile vya Tabata shule, na pia vile vile akasema kwamba ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa mrembo wake Zuchu Konde, la kwa kusema kwamba lengo lilikuwa ni kumuinspire mtoto wa Zuchu Konde aweze kuona kile kitu ambacho alifanya babake katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika matamasha tofauti tofauti. Ndio maana katika usiku ule wa tarehe 5 tarehe 4 alikuwepo naye katika kufanya balaa pale katika viwanja vile vya shule vya Tabata, katika viwanja vile vya Afro East Carnival. Lakini huko mwisho anasema kwamba "So sorry my princess, I know you were so scared, but yes we made it, I love you." Yaani kumaanisha kwamba anamwomba radhi Zuchu Konde kwa kile kitu ambacho alikuwa akiogopa, kwa sababu alipanda naye stage, kuzingatia kwamba stage yenyewe ilikuwa ni kama ya lift, yani unapanda kwenye stage afu kuna back stage, kuna stage nyingine ndogo. Zuchu Konde alikuwa ndani na pia vile vile mtu mzima Konde Boy alikuwa ndani, na hivyo basi ile stage ilikuwa inaenda juu inashuka chini, na ndio maana tunawaza kabisa kwamba Zuchu Konde alikuwa akilia kweli kweli, akionyesha wazi kabisa kwamba anaogopa kile kitendo ambacho ile stage ilikuwa inafanya, yani kupanda juu na kushuka chini kwa taratibu kabisa. Ndio maana Zuchu Konde amekuwa akitoa machozi kweli kweli na kuoza kulia kweli kweli katika jukwaa lile la Afro East Carnival. Basi anamwomba radhi mtoto wake Zuchu Konde kwa kitendo kile ambacho amekuwa akikiogopa kweli kweli katika stage ile kubwa kweli kweli katika mwezi huu wa tatu, inazungumza stage ile ya Afro East Carnival. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ukiangalia ujumbe huu utagundua wazi kabisa kwamba anashukuru wale wote ambao wamefika katika jukwaa lile, na pia vile vile anaomba radhi kwa mtoto wake Zuchu Konde kwa kuwa amekuwa ni mwoga kuona wazi kabisa stage ile ya kimataifa aliweza kuona mtoto yule, na pia vile vile tuna wazi kabisa amekuwa akiogopa ile jinsi ya lift stage ilivyokuwa ikipanda na jinsi ilivyokuwa ikishuka katika uwanja ule wa Tabata shule. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba jukwaa la Afro East Carnival, jukwaa ambalo lilipanda mtu mzima Konde Boy, lilikuwa ni jukwaa ambalo ni la kimataifa, yani haijawahi kutokea kwa upande mzima wa show hizi za hapa Tanzania tangia show zianze mpaka hivi leo katika mwaka huu mpya kabisa 2022 mpaka katika mwezi huu wa tatu, katika siku hii tarehe 7 mwezi huu wa tatu katika siku ya Jumatatu. Bwana, ile show ilikuwa ni show balaa kweli kweli, na pia vile vile ile stage ilikuwa ni stage ambayo ni ya kimataifa, yani stage zile ambazo zinatumiwa na watu wengine wa katika nchi tofauti tofauti, stage zile za kimataifa. Bwana, mambo ni moto kweli. Basi ukiwa kama mdau, dondosha comment yako, tuambie wewe kwa maoni yako, unatoa maoni gani kuhusu show ya mtu mzima Konde Boy, jinsi alivyokuwa akiperform katika jukwaa lile la Afro East Carnival siku ya tarehe 4 na siku ya tarehe 5, na pia vile vile unatoa ushauri gani kuhusu show ile ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea sana, ila nakukumbusha tu kwamba ngoma ya Bakhresa iko tayari na tunafahamu kwamba ameshaliachia kionjo kifupi cha nyimbo hiyo katika tamasha lile la Afro East Carnival, na nishakuwekea hapo nyuma. Kama hujafika kuona, basi hakikisha unapita hapo nyuma uangalie vizuri, utaweza kuona nyimbo ya mtu mzima Bakhresa, kionjo kifupi tu, lakini hakikisha subscribe kwa update zaidi. Na ujana Chapo, next time, see you again.